Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Juisi yangu natengeneza, nachanganya na tangawizi, kuna ndimu au limao, kuna kitunguu saumu, kuna beetroot ile tunda damu ile la kuongeza damu, kuna passion ya kuweka tu flavor ambaye kama mtoto hawezi kunywa inamkinaisha, anaweka tu passion ili asiweze kupata ule ukali wa tangawizi.
Jina lake anaitwa Agata Urio. Huyu ni mkazi wa Arusha, ambapo kazi yake kubwa anayoifanya ni kutengeneza juisi ya miwa. Kazi hii ana zaidi ya mwaka mmoja tangu alipoianzisha akiwa na mtaji wa shilingi 300,000 za Kitanzania. Hivi sasa biashara yake kwa ujumla pamoja na mtaji inagharimu zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania, ambayo ni pamoja na baiskeli ambayo anayoitumia katika kufanya biashara yake.
Jina langu naitwa Agata Adriani Urio, mkazi wa Arusha, ila nimezaliwa Moshi Rombo, Kilimanjaro. Arusha nilikuja mwaka 2018, biashara yangu ilikuwa ya nguo mitumba. Baadaye Mama Samia alivyoingia madarakani akawa ametuondoa barabarani machinga wadogo wadogo, kwa hiyo ndo nikaamua niingie kwenye biashara ya juisi ya miwa. Maana ile biashara ya mwanzo nikawa nimekosa soko. Niliwaza hivyo maana niliona kukaa nyumbani bila kazi haiwezekani. Na biashara za kuajiriwa kipato ni kidogo sana. Kwa hiyo nikaamua nijiingize kwenye juisi ya miwa iwasaidie pia watu ambao wenye magonjwa ya manjano. Hii mashine nilinunua shilingi laki, kipindi ikiwa mpya inauzwa 700,000, lakini ni mtu aliniuzia mimi nilinunua shilingi 400,000. Nilitoa kwenye mtaji wa nguo.
Biashara yako sasa hivi ina mtaji wa shilingi ngapi?
Biashara yangu sasa hivi ina mtaji wa 100,000, shilingi 100,000. Ambao ndo nazungusha kila siku kidogo kidogo mpaka uendelee kukua zaidi. Ugumu wake ndo kama hivi, unafanya kazi ngumu kusokota hii mashine, nayo inatumia nguvu ambao ni sawa na mwanaume ndo angetakiwa asokote, lakini ndo hivyo nimeamua tu kufanya hii kazi, lakini na ugumu wake. Mara ukikutana na mteja anakuambia, anaona kama vile mwanamke akinihudumia anaona kama vile sitoweza, lakini ndo hivyo tu tunafanya hivyo hivyo, Mungu anasaidia. Hatua ya kwanza kabisa unaandaa mua. Nichukue sample ya mua. Unaandaa mua ambao unakuta upo kama hivi. Ukiwa hivi unakuja unauandaa, unachukua kisu, unaanza kuparua hivi. Kwa hiyo ukishaandaa, maana ukiosha inabaki na ule uchafu, lakini inatakiwa ukwangue kabisa mpaka uwe mweupe kama hivi. Ukishakuwa mweupe kama hivi ndo unatengeneza juisi. Sasa mteja ndo anaweza akaona kwamba juisi inavutia, kwa hiyo inaweza ikawa safi, ndo mteja akaanza akanywa.
Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika katika eneo ambalo analofanya biashara kuzungumza naye, kutueleza jinsi ambavyo alivyoanza pamoja na kutuonyesha hatua zote za utengenezaji wa juisi ya mua.
Nakata mua kama hivi, kuna mteja mwingine anaweza akaja akakwambia ni ya dawa, kwa hiyo unaweza tu ukaweka mua plain kama hivi, unausaga, unatoka juisi.
Mpaka juisi iwe imekamilika inatumia muda gani?
Inaweza ikatumia kama dakika 1 au 2.
Endelea hapo.
Nasaga. Pia inatoka tu glasi moja ya shilingi 1000. Lazima ukitoka hapo usiku umechoka, mwili umeiva.
Kwa siku unatengeneza glasi ngapi za juisi?
Kwa siku inategemea, kukiwa na mvua kama hivi unaweza ukatengeneza glasi 20, 25, kama jua likiwaka 30 mpaka 40.
Kwa hiyo hapo juisi inakuwa iko tayari. Hebu
Hapo juisi iko tayari ambayo haina chochote. Nikinga kama hivi. Leo tunaenda shambani Ngaramtoni. Miwa inakuwa imeshakatwa kabisa. Naiona kabisa hii inatoa saizi ya 1000, 2000, 3,000. Ukishafanya hii kazi lazima uwe mzoefu.
Kwa hiyo hauweki sukari.
Asiweke sukari, ni mua wenyewe natural.
Na wateja wengi ambao wanakuja hapa ni wateja wa aina gani?
Hapa ni wateja wanaume, asilimia kubwa ni wanaume na wagonjwa ambao wenye sukari ya kushuka ndo wanapenda kunywa hii juisi, na wagonjwa wa manjano ndo wanapenda kunywa hii juisi. Wanapenda za baridi asilimia kubwa kukiwa na jua, lakini kukiwa hamna, kuna mvua wanapenda ya moto.
Okay. Kwa hiyo mtu akiwa na mtaji wa 200,000 au 3 anaweza akafanya biashara kama hii ambayo ni,
Anaweza kufanya biashara kama hii, lakini hawezi kununua mashine, atapata tu material. Material kama miwa, glasi, vitu vingine vidogo vidogo, lakini mashine kama hii na hii gari lake ni kama milioni 1.
kwa hiyo yani vitu vyote hapa labda kuanzia gari, friji la kuhifadhi barafu, mashine na kila kitu ni kama kiasi gani jumla?
Milioni 1 na laki 1.
Milioni 1?
Na laki 1.
Vitu vyote hapa.
Vyote mpaka mtaji, kila kitu. Watu wakiniona wananichukulia tu kama mwanamke mjasiriamali, mpambanaji hivyo. Nashukuru wananielewa, wananiheshimu na kuniungisha pia. Mimi nawashauri wasikae nyumbani bure, wasiwe vibaka wa mtaani, wasizurure bure. Na washauri wa dada wenzangu, biashara kama hii inalipa. Unaweza ukachukua miwa yako kama hii, unatafuta kijimashine, maana kuna sio lazima ununue, kuna vinavyokodishwa shilingi 3,000 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukachukua ukafanya biashara yako, ukaendesha maisha yako na maisha yakaenda. Inasaidia kila kitu, nalipa kodi hivyo, watoto wanaenda shule, kuvaa, kodi, matumizi yote ya nyumbani inasaidia. Mwanzo 2022. Juisi yangu natengeneza, nachanganya na tangawizi, kuna ndimu au limao, kuna kitunguu saumu, kuna beetroot ile tunda damu ile la kuongeza damu, kuna passion ya kuweka tu flavor ambaye kama mtoto hawezi kunywa inamkinaisha, anaweka tu passion ili asiweze kupata ule ukali wa tangawizi. Kwa hiyo ukitengeneza, ukichanganya hivyo vitu vinaleta flavor fulani nzuri sana. Napatikana Arusha, Kaloleni, mkabala na Mnara wa Mwenge, maeneo ya City Kaosh Pub. Au City Kaosh. Mimi ni mjasiriamali mdogo, napatikana Kaloleni. Kama ukiona hii video yangu, napatikana Kaloleni, unaweza kunipigia simu, namba yangu ndio hiyo hapo, niweze kufanya delivery na wewe kokote ulipo kwa mkoa huu wa Arusha. Namba ya simu 0620 747321.